Yes, bana mtazamaji wa Mashushi TV, dakika 90 zimeweza kutamatika katika dimba la Azam Complex ikiwa ni mwendelezo ama ligi kuu ya wanawake Tanzania bara mwaka 2023 mwaka 2024 ikiwa chini ya Tanzania Football Federation ni TFF, kwa maana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo leo ligi kuu ya wanawake Tanzania bara iliweza ikitumua vumbi ama imeweza kuanza rasmi leo kati ya wenyeji Yanga Princess ambao hawa waliweza kuibuka mabingwa wa mshindi wa tatu katika michuano ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake kwa mwaka 2023, ambapo leo walikuwepo dimbani dhidi ya Amani Queens na mechi hii ilianza majira ya saa 10 kamili jioni, imeweza kutamatika hivi sasa saa 12 na dakika 8, ambao magoli yote ama Young Africans ama kwa upande wa Yanga Princess wameweza kumpiga mtu 6 kwa maana 6G 5G wameweza kupitiliza na akaweza kwenda hadi kwa upande wa 6G kwa maana ya magoli 6-1. Lakini kwa upande wa magoli yote yameweza kufungwa mnamo dakika 45 za kipindi cha mnamo dakika ya 4 na ya 8 kwa mchezaji ambaye anaitwa Precious, ambapo akiweza kupiga ama akifunga goli la pili ni katika mkwaju wa penalti. Lakini kwa upande wa Madina akiweza kufunga goli la tatu kwa maana mnamo dakika 13 dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kwa upande wa Janet naye akaweza kuja kufunga magoli mawili kwa maana dakika 42 dakika 80, huku goli la sita ikaja kufunga mnamo dakika 76 mchezaji ambaye anaitwa Noela. Huku kwa upande wa goli moja la kufutia machozi kwa upande wa Amani Queens limeweza kufunga mnamo dakika 27 dakika 45 za kipindi cha kwanza kupita kwa mchezaji ambaye anaitwa Janet ambaye ameweza kufunga goli moja tu kwa upande wa timu ya Amani Queens. Ikumbuka kuwa ni michuano ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara mwaka 2023-24, Yanga Princess wakianza vyema leo dhidi ya Amani Queens. Ni baada ya hamasa hii, sasa hivi watu wakaja na maswali kwa maana ya matokeo haya ligi kuu ya wanawake baada ya hamsa hii sasa tunahitaji ama ni sita atun ama namna gani? Tuandikie maoni yako chini ya video, kwa sababu Young Africans wao walitegemea kwamba leo ingekuwa ni mnara 5G ungesimamishwa, lakini kwa upande wa watoto wa kike wakaweza kupitiliza kwa maana kuweza kufanya ile 5G kupitiliza na hadi kuweza kuwafunga magoli 6-1. Hivyo full time katika dimba la Azam Complex ni katika mechi ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara full time, huku Yanga Princess wakiibuka na ushindi wa magoli 6-1 dhidi ya Amani Queens. Mimi ni Thomas na michezo wako leo hata Super Defender reporter wa Mashushi TV official Moto Msemaji. Kule Instagram nenda napatikana ni moja la official Moto Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter. Kwa toko nenda tunapatikana jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.